Ni Agosti 4, 2025. Karibu katika usomaji wa magazeti ya leo. Mimi ni Jacqueline Malti na nyuma ya kamera ni Manuel Paul. Nianze na gazeti Uhuru. Magumu wanayopitia watoto wanaolelewa na mzazi mmoja, habari unaipata katika ukurasa wa 7. Lakini waziri mkuu ataka taasisi ziwezeshwe, ukurasa wa pili. Dr. Biteko asema nimerudi nyumbani kuomba ridhaa, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Nderiananga Stella Ikupa wang'ara viti maalum CCM, habari unaipata katika ukurasa wa 29. Rais Dr. Samia sasa avunja bunge rasmi, habari unaipata katika ukurasa wa pili. Habari Leo, joto mchujo majimboni, wajumbe CCM kuamua leo. Biteko asema ubunge ni kazi ya watu, lakini naibu waziri Mwanaidi Lugangira, Alice Kaijage, Asha Baraka wakwama. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. INEC asema tunazingatia uwazi uchaguzi mkuu, lakini bajaji 5,000 zatumia gesi asilia, na Majaliwa ataka uwekezaji teknolojia za umwagiliaji. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti Jamvi la Habari, Dr. Samia avunja bodi ya NSSF, afanya uteuzi, ateua viongozi mbalimbali na kumpangia balozi kituo cha kazi. Habari imepata katika ukurasa wa 4. Wanaosaka ubunge CCM wajumbe kuamua leo. Habari imepata katika ukurasa wa 3. INEC ya wasihi wazalishaji wa maudhui mtandaoni kusambaza taarifa sahihi. Habari imepata katika ukurasa wa 3. Na sasa nimeweka katika ukurasa wa michezo na burudani katika gazeti Uhuru. Taifa Stars yajazwa mamilioni, lakini kocha Stars matumaini kibao CHAN, na JKCI yaweka kambi CHAN 2024. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Uhuru. Nimeweka katika gazeti Habari Leo, Morocco achekelea mwanzo mzuri CHAN, lakini serikali ijaza noti Taifa Stars, na Kenya Morocco zaanza vizuri CHAN. Katika gazeti Jamvi la Habari, Aucho kucheza Simba ishu ipo hivi, lakini mwenyewe afunguka na kudai kuwa hawezi. Na CAF yamfuta kazi mkurugenzi mkuu wa waamuzi. Jipatie nakala yako hii ya Jamvi la Habari kwa habari zaidi. Mtazamaji, hizi ndizo habari kuu ambazo zimetokeza katika magazeti haya siku hii ya leo. Basi endelea kuwa nasi kwa habari na matukio mbalimbali. Kwa nami Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Manuel Paul, na nikutakia siku njema.